Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalan ala khairi khalqillahi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, hapa katika kikao hichi nimekusudia kutoa nasaha hasa kwa Muhammad Bachu, lakini pia nasaha hizi ni amma kwa Waislamu wote, maana zinamhusu kila Muislamu. Nasaha hizi zinafungamana na swala zima la picha za photograph. Sasa ninataka tuangalie kwamba katika upande wa sheria yetu ya dini jambo hili la photograph limepewa nafasi gani katika dini, ili mtu anapokuwa ameshikilia jambo hili alipe haki yake, asije akalipa nafasi ambayo si ya kwake na akafikiri kwamba yeye yupo sahihi. Kwa hili nitaanza kuzungumza kwa kuwasikilizisha maneno ya Sheikh Al-Allama Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala alipoulizwa kunako masala haya ya picha za photograph, kamera, picha za kutumia kamera. Na hii inaeleweka nikisema picha za kutumia kamera usije ukafananisha na picha za sampuli nyingine. Hapa tunazungumzia picha za photograph. Aliulizwa Sheikh Al-Uthaymin kwa msomaji wake wa maswali, alianza na kusema,
سلمك الله. هذا سائل يكرر السؤال كثيرا ويقول: ذكرت في كتابك المجموع الثمين للفتاوى جواز الصور الفوتوغرافية مطلقا من غير ضرورة، ثم ذكرت بعد ذلك عدم جواز اغتنام الصور للذكرى، فما هو التنبيه على هذا؟
Allah akusalimishe. Huyu muulizaji anakariri swali mara nyingi na anasema, ulitaja kwenye kitabu chako Al-Majmu'u Thamin lilfatawa kufaa kupiga picha za photograph moja kwa moja bila ya dharura, kisha ukataja baada ya hilo kutokufaa kupiga picha kwa lengo la kumbukumbu. Ni upi uzinduzi juu ya hilo?
نعم، الحقيقة أن مسألة التصوير أتعجب من كونها الشغل الشاغل لبعض الناس،
Ndiyo, kiuhakika masala haya ya picha inashangazwa na baadhi ya watu kuwa ni jambo lenye kuwashughulisha,
وكأن فتح بيت المقدس متوقف على ذلك،
kana kwamba kuikomboa Baitul Maqdis hakuwezekani isipokuwa kwa jambo hilo,
أو تحرير أفغانستان أو غيرها من بلاد المسلمين.
au kuikomboa Afghanistan na kuiweka huru, au miji mingine ya Waislamu.
مسألة الصور مسألة اجتهادية،
Masala ya picha photograph, masala ya jitihadi za wanachuoni,
وليست من العقائد في شيء حتى نقول إنها خطيرة.
wala hayapo katika itikadi mpaka tuseme kwamba ni jambo la hatari.
sasa hapa ndo mahali shahid katika haya maneno ya mwanzo, pamoja na kwamba Sheikh Al-Uthaymin ataendelea na kwa ajili ya faida tutasikiliza mpaka mwisho. Sheikh Al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala katika haya maneno ya mwanzo amezungumzia nukta tatu zinazoonyesha nafasi ya hizi picha za photograph. Kwanza, nukta ya kwanza akasema anastaajabu kuona mtu kaifanya hii ndo shughuli yake, ikawa hili ndo jambo la kumshughulisha yeye na kuchukua muda wake na kutaka kuchukua huku na huku na huku na huku, kuonesha kwamba ni jambo kubwa. Kisha akasema wakaanna fatha Bait al-Maqdis mutawaqqifun ala dhalik, kana kwamba mtu huyu anaonyesha hatuwezi kupata ukombozi wa Baitul Maqdis isipokuwa kwa kuachana na kupiga picha, na picha zenyewe ni photograph, au kukomboa miji mingine. Hii ni nukta ya kwanza. Nukta ya pili inaonyesha nafasi ya hii picha, akasema mas'alatu surati mas'alatu ijtihadiyya, ni haya ni masala ya ijtihad, ni masala ya ijtihad. Masala ya ijtihad nafasi yake inafahamika kama tutakavyoona hapo. Kisha jambo nukta ya tatu akasema walaysat min al-aqaid fi shay'in, na haya masala hayamo kabisa katika masaili ya itikadi, ikiwa ina maana kwamba kama ingekuwa ni masail ya itikadi basi ndio yangepewa nguvu hivyo, kama vile ambapo wanayachukulia baadhi ya watu. Haikuwa hivyo mpaka tuseme kwamba haya masail ikiwa mtu atayakosea kwamba atakuwa amefanya jambo la hatari sana. Kwa hiyo hizo ni nukta tatu ambazo zinaonyesha kwamba masuala ya picha za photograph sio jambo kubwa sana la kumfanya mtu aone ni hatari mpaka limchukulie muda mwingi kweli kweli. Kisha baada ya hapo Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala akawa ameendeleza kwa kubainisha aina za picha na hukumu zake katika sheria ya dini kama ambavyo mnasikia.
مسألة الصور على أقسام.
Masuala ya picha yapo katika vigawanyo.
القسم الأول الصورة التمثيلية المحسوسة ذات الجرم التي يصنعها الإنسان بيده، فهذه لا شك في تحريمها،
Kigawanyo cha kwanza ni picha za kuchonga ambazo zinashikika zenye mwili ambazo anazitengeneza mtu yeye kwa mkono wake. Hizi picha hakuna shaka kwamba ni haramu,
لأن الذي صنعها إيش؟ يضاهي بذلك خلق الله،
kwa sababu aliyezitengeneza picha hizi au masanamu haya anajifananisha kwa kufanya hivyo na uumbaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
فهو داخل في قول النبي عليه الصلاة والسلام: أشد الناس عذابا يوم القيامة المصورون الذين يضاهئون بخلق الله.
Kwa hilo jambo hili linaingia katika kauli ya Nabii swala na salam ziwe juu yake, watu wenye adhabu kali zaidi siku ya Kiyama ni wale wenye kupiga picha ambao wanajifananisha na uumbaji wa Allah.
الثاني صورة رسم يخطها الإنسان بيده، فهذه محل خلاف بين العلماء،
Kigawano cha pili, picha ya kuchora, anaichora mtu kwa mkono wake. Hii picha ni sehemu walitofautiana wanachuoni,
وإن كان الخلاف فيها ضعيفا لكن وجد خلاف بين علماء الأمة الإسلامية
hata kama ikhilafu iliyopo hapa ni dhaifu, lakini imepatikana khilafu kati ya wanachuoni wa umma wa Kiislamu
استنادا إلى ما جاء في صحيح البخاري
wakiwa wameegemeza khilafu hizo katika kile ambacho imekuja kwenye Sahihi al-Bukhari
من قوله: إلا رقما في ثوب.
katika kauli inayosema wa nakshi au picha katika nguo.
وقالوا إن مجرد الرسم ليس مضاهاة كاملة لخلق الله،
Wakasema ule tu kuchora hakuingii katika kujifananisha kulikokamilika na uumbaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala,
لأن خلق الله الذي هو خلقه جسم قائم ملموس محسوس،
sababu uumbaji wa Allah ambao ndio uumbaji wake yeye ni wa kitu ambacho na mwili kimesimama, kinaguswa, nashikika.
أما هذه فهي مجرد تلوين، فالمضاهاة فيها ليست كاملة،
Ama hii picha ya juu ya kitu, hii ni rangi tu imepakwa. Kwa hiyo kujifananisha kwa picha hiyo na uumbaji wa Allah hakujakamilika.
فلا تدخل في النهي.
Picha hii haingii katika makatazo.
ولكن هذا القول لا شك أنه ضعيف،
Lakini kauli hii hakuna shaka kwamba ni kauli dhaifu,
لأن حديث علي بن أبي طالب حين قال لأبي الهياج الأسدي: لأبعثنك على ما بعثني عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم ألا تدع صورة إلا طمستها،
sababu hadithi ya Ali ibn Abi Talib pindi aliposema akimwambia Bil Hayyaj al-Asadi kwamba nitakutuma juu ya kile alichonituma kwacho mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam juu yake, usiache picha yoyote isipokuwa uifute au uiondoshe.
يدل على أن ما صور باليد وبالتلوين داخل في العموم،
Hadithi hii inajulisha kwamba kile kilichochorwa kwa mkono au kwa kupakwa rangi kinaingia katika ujumla wa uharamu wa maneno haya, na hii ndiyo sahihi.
وهذا هو الحق. القسم الثالث ما صور بالآلة الفوتوغرافية التي تحتاج إلى تحميض وتعديل للصورة، فهذه أيضا يقرب أن نقول إنها من التصوير المحرم،
Kano cha tatu, picha iliyopigwa kwa kutumia kamera ambayo picha yake inahitajia kufanyiwa marekebisho. Hii pia ni picha ambayo ipo karibu zaidi kusema kwamba nayo inaingia katika picha za haramu,
لما في عمل المصور بيده من تحسين هذه الصورة وتحميضها.
kutokana na kupatikana uhusika wa mkono wa mpiga picha kupendezesha picha ile, kuirekebisha yeye mwenyewe.
القسم الرابع ما كان صورا فوتوغرافية فورية ولا عمل لليد في تحسينها وتلوينها، فهذه لا تدخل في النهي، لا تدخل،
Kigawano cha nne ni ile picha ambayo imepigwa kwa kutumia kamera ya hapo hapo, yani picha yake inapatikana papo hapo, wala haihitaji mkono wa mtu katika kuipendezesha wala kuipaka rangi. Hii picha haingii katika makatazo, haingii kabisa,
لأن هذا المصور لم يخطط بيده وجها ولا عينا ولا شفة ولا أنفا ولم يقلد الله عز وجل في التصوير.
Sababu huyu anayepiga picha hajaichora picha hii kwa mkono wake, hajachora uso wala jicho wala mdomo wala pua, wala hajamuiga Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ule upigaji picha wake.
غاية ما هنالك أن هذه الآلة ألقت ضوءا على شيء معين فالتقطت، ولهذا نجد الأعمى يمكن أن يوجه الآلة هذه إلى شخص أو إلى حيوان ويصوره وهو أعمى.
Zaidi ya kilichopatikana kwenye kitendo hicho ni kwamba hichi chombo kamera kimetupa mwanga juu ya kile kitu maalum na kikachukua sura yake, na kwa sababu hiyo tunakuta kwamba hata kipofu naye anaweza akaelekeza kile kifaa kwa mtu au mnyama akaichukua picha, ya kuwa huyu aliyefanya hivi ni kipofu.
يمكن يصور في الليل ما فيه نور يرسم الإنسان عليه، هذه لا تدخل في التصوير، هذا لا تدخل في التصوير.
Inawezekana pia yapigwa picha hii hata usiku hakupatikani mwanga ambao mtu anaweza kautumia kuona kile ambacho anakichora. Hii haingii katika kupiga picha. Hii haingii katika kupiga picha.
Naam, kwa hiyo kama tulivyosikia maneno haya ya Sheikh Al-Uthaymeen na tafsiri yake hiyo ambayo tumeiweka makusudi kwa lengo la kumsaidia yule ambaye hatoelewa maneno haya ya Kiarabu. Malengo makubwa katika haya maneno ni yale ya mwanzo ambayo yanaonyesha nafasi ya picha ya photograph katika sheria yetu ya Uislamu, kwamba ni masala ambayo hayana uzito mkubwa kiasi hicho, kwa sababu ni masala khilafia, masala khilafia baina ahli alilm. Lakini pia sio masaili ya aqida, sio masaili ya aqida ambayo tunaweza kusema kwamba ni ya hatari. Naam, sasa baada ya hapo, baada ya maelezo hayo na mambo ambayo yanafuatia, wewe Muhammad Bachu, Allah kuongoze, sisi pia tuongoze katika haki na kuifuata njia iliyokuwa sahihi. Unasema kwamba jambo hili ni kubwa, wewe unasema ni kubwa sana. Kwa sababu gani?
Okay. Inna ashadda an-nasi adhaban yawm al-qiyama al-musawwirun. Watu wanaopiga picha ndio watu watakaoadhibiwa adhabu kubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio msimamo wako kwamba mimi napiga picha Muhammad Nasor Bachu, mimi nina adhabu kali mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay. Nishakusikia jana umeniambia mimi nitaadhibiwa motoni kwa adhabu kali kwa sababu ya kupiga picha.
Haya madai haya unayoleta sio sahihi, kwa sababu mtu anaingia katika hukumu hapa ambaye anaambiwa hivyo kwamba wewe unaingia motoni kwa kupiga picha ni yule ambaye amepiga picha ambayo dalili inaonyesha kwamba picha hiyo mtu huyo akiipiga anaingia motoni, kama ambapo tumeona vigawanyo alivyoelezea Sheikh Al-Uthaymeen. Na ama tukija katika upande wa photograph, hapa ataingia yule ambaye anakubaliana na kauli ya kwamba photograph ukiipiga unapata dhambi na unaingia katika vitisho vikubwa na makemeo mazito ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwahidi mfanyaji moto. Anaingia ni huyo. Kwa hiyo kama wewe Muhammad Bachu huna itakidi kwamba kupiga picha ni jaiz kwa msimamo wako, basi wewe huhusiki kabisa na kauli ya kwamba utaadhibiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupiga picha mpaka iwe ndo sababu ya wewe jambo hili kulibeba kidedea kwa kumwambia ambaye anaona hivyo kwamba kwa nini umepiga picha hali ya kuwa ulikuwa unaniambia mimi nikipiga picha nitaingia motoni. Kwa sababu wewe msimamo wako una khalifu msimamo wake. Kwa hiyo wewe hutoingia maadamu msimamo wako unaendana na kauli za wanachuoni na unaendana na dalili sahihi na wala sio kwa lengo la kufata matamanio ya nafsi yako. Kwa hiyo kusema hivyo ala al-itlaq sio kauli sahihi. Na hapa tutaleta maneno ya Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah ta'ala ambayo ameyazungumza kunako uharamu wa picha katika kitabu chake Al-Mulakhas fi Sharh Kitab At-Tauhid, katika mlango unaosema babu ma jaa fil musawirin, mlango umekuja kuzungumzia wapiga picha.
Msimamo wa Sheikh Al-Fauzan kwamba kupiga picha ni haramu kwa namna yoyote ile. Baada ya kuja hadithi ambayo inasema wala huma an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul kullu musawwirin fi an-nar, kila mpiga picha ataingia motoni. Yuj'alu lahu bikulli suratin sawwaraha nafsun yu'adhabu biha fi jahannam. Huyu mtu kutajaliwa kila picha aliyoipiga itawekewa nafsi, itawekewa roho, alafu huyu mtu ataadhibiwa kwa picha hiyo, ataadhibiwa kwa hiyo picha ambayo imewekewa roho. Allah Subhanahu wa ta'ala atamwadhibu, yani aljazau min jinsi al-amal, malipo kulingana na matendo ambayo umefanya. Kisha walahuma anhu marfu'an, asema pia man sawwara suratan fi dunya, mwenye kupiga picha duniani, ima kwa kuchora au kwa kitu kingine, kullifa an yanfukha fiha ar-ruh, kesi ya kiyama atalazimishwa aipulizie roho. Walaysa binafikhin, na hata kuwa na uwezo wa kuipulizia roho, ikiwa ni adhabu anaadhibiwa kwa sababu ya kitendo cha kifanya yeye duniani, ikionyesha kwamba ni aljazau min jinsi al-amal. Sasa katika faida ya hadithi hizi mbili, Sheikh Al-Fauzan amesema katika faida ya hadithi hii ya kwamba fihi tahrimu taswir bijamii anwa'ihi, hapa kunapatikana uharamu wa kupiga picha katika aina zote, tamthilin au nuqushin, sawa sawa itakuwa ni kwa kuchonga au kwa kuchora. Wa sawaan kana rasman bil yad, sawa sawa mtu ataichora picha hii kwa mkono wake, au iltiqatan bialati taswir alfotografia, au mtu akaipiga picha hii kwa kutumia kamera photograph. Idha kanat as-sura min dhawati al-arwah, kama sura hiyo aliyopiga itakuwa ni sura za vitu vyenye roho, illa ma da'at ilayhi ad-darura, isipokuwa itakapokuwa dharura imehitajia kufanya hivyo, kwamba mtu huyo ndio ataruhusiwa kupiga picha hiyo ambayo ameipiga. Kwa hiyo hapa nimeleta kauli hii na msimamo huu wa Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah ta'ala ili uelewe kwamba kuna khilafu. Sheikh Fauzan anaona kwamba ni haramu kupiga picha za photograph. Wakati huo tumeona kwamba Sheikh Al-Uthaymeen anaona kwamba si haramu kupiga picha za photograph. Kwa hiyo usishangae ikiwa mtu amesema kwamba atakayepiga picha ya photograph anaingia motoni, basi huyu atakuwa na msimamo wa Sheikh Al-Fauzan. Atakayesema kwamba atakayepiga picha ya photograph hataingia motoni, ambayo ni fauria ya papo kwa hapo, basi huyo atakuwa ameshikamana na kauli ya Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Sasa haya mambo yasikufanye wewe kuwa ndo mzozo na kuingiza taharuki baina ya watu. Kisha baada ya hapo tutaangalia nafasi ambayo upo nayo wewe, ambayo umeishikilia sheria ya dini na kutazamaje wewe Muhammad Bachu. Na hapa tutaangalia katika upande wa kitendo chako cha kuchukua picha za Sheikh Abul Fadhl Kassim Mafuta hafidhahullah ta'ala na kuzieneza katika jamii kama ulivyosema kwa kinywa chako.
Yaani picha hii wala mbona hatujaieneza sisi tukawaambia watu Muhammad Mafuta kapiga picha, anasema picha ni haram. Mbona hatujasema hivyo? Tumekuja kusema kwenye picha hii huku ya Kassim Mafuta. Na lau kama Kassim Mafuta atakuja mwenyewe kusema kwamba hii picha nimepigwa bahati mbaya kwa sauti yake, tumsikie, tamfedhehi. Tutazitoa picha ambazo amepiga tumbo wazi.
An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, imekuja kwa Ibn Abbas radhiyallahu ziendee wote wawili, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam juu yake, man istama ila hadithi qaumin wa hum lahu karihun, atakayesikiliza maneno ya watu hali ya kuwa watu hao hawapendi, wanachukia maneno yao yasisikilizwe na wewe, subba fi udhunihi al-anuq, basi huyu mtu siku ya kiyama ataadhibiwa Kwa kumiminiwa katika masikio yake risasi iliyoyeyushwa yauma alqiyama, siku ya kiyama. Itakuwa ni adhabu yake hiyo. Hayo masikio uliyotumia kusikiliza vitu vya watu bila idhini yao, basi siku ya kiyama yataadhibiwa kwa kumiminiwa risasi iliyoyeyushwa ya moto siku ya kiyama. Nasallallahu salamata wal afia. Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala ameelezea katika faida ya hadithi hii, akasema wa min dhalika aidan ay yad'a musajjilan, katika hilo pia inaingia mtu akiwa ameweka kitu cha kurekodi, ukaenda kuwarekodi watu pasipo ridhaa yao, pia anaingia katika hii hukumu. Bal qad yakunu ablagh, bali inawezekana yeye akaingia katika nafasi ya juu zaidi katika hilo. Kisha Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala akaendelea katika kuelezea faida za hadithi hii, akasema wa min dhalik, na miongoni mwa hilo pia ay yaltaqita suratahum, ni mtu apige picha za watu, picha zao. Wa hadha aidan qad yakunu min babi aula, pia hili nalo linaweza kaingia katika mlango wa bora zaidi. Lianna surata, kwa sababu picha tuhfadh, inahifadhiwa, wa tunshar, kisha baada ya kuhifadhiwa inaenezwa. Fayakunu albala'u walfitnatu a'zam wa akbar, ikisha hifadhiwa kama ulivyohifadhi picha za Sheikh Abul Fadhl Kassim Mafuta, baada ya hapo inaenezwa kama unavyoeneza wewe picha za Sheikh Abul Fadhl Kassim Mafuta. Kuna watu picha hizo wamezionea kwako. Fayakunu albala'u walfitnatu a'zam, jambo hilo linapelekea balaa na fitna kuwa kubwa. Na wewe unashuhudia kwamba fitna imekuwa kubwa mpaka wamechukua picha hizo hadi makhurafi wakaanza kuzichezea na kubadilisha, mara kuchekesha. Kwa hiyo jambo ni fitna kama ambavyo tayari ishaonekana. Wa ala hadha, na kwa kuzingatia hili, fala yajuzu lilinsan, haifai kwa mtu yoyote, ay yaltaqita surata ahadin illa biidhni, apige picha ya mtu isipokuwa kwa idhini yake. Hatta law kana ya'rifu anna hadha ar-rajula yaqulu bijawazi iltiqati lis-suwar fa innahu la yajuzu ay yaltaqitahu illa biidhnihi. Hata kama mtu atakuwa anajua kwamba huyu anayempiga picha yeye kauli yake ni kwamba inafaa kupiga picha, basi haitofaa pia kumpiga picha isipokuwa kwa idhini yake. La siyama idha kana ya'lam, na hasa hasa ikiwa huyu mtu anayepiga picha atakuwa anajua annahu yakrahu an tultaqata suratuhu, kwamba huyu unayempiga picha yeye anachukia picha yake isipigwe. Kwa hiyo mpaka hapo wewe Muhammad Bachu, nafasi yako kwa kitendo chokifanya na namna ambavyo dini inakutazama inakuhukumu kwa haya maneno, utakuwa umeona mwenyewe wazi kabisa. Bila shaka Sheikh Al-Fadhil Kassim Mafuta hafidhahullahu ta'ala, msimamo wake alitangaza wazi na akasema hayuko radhi na hii sauti wewe umeanza nayo kabisa ukaiweka mwanzo, kuonyesha kwamba yeye ametangaza mwanzo, ameshatangaza kwamba yeye haridhii kupigwa picha na mtu yoyote sawa sawa hadharani au kwa siri, na wala haridhii picha yake kuenezwa katika mitandao au sehemu nyingine yoyote.
Na haturidhiki na mtu yoyote kutusawiri sisi, kutupiga picha kwa siri au kwa dhahir, hiyo turidhiki nalo. Na kadhalika kueneza picha zetu walizotupiga bila ya ridhaa yetu, na tunamwomba Allah tabaraka wa taala ahukumu baina yetu na baina yao hapa hapa duniani, ila wale watakaorudi nyuma.
Hilo lake liko wazi. Ima wewe umechukua picha hizo, unajua mwenyewe umezitoa wapi, kisha baada ya hapo unazisambaza. Sasa hauoni kwamba tayari ushaingia katika makosa ya kisheria? Haya maneno ya Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala ambayo yanapatikana katika Fathu Dhil Jalali wal Ikram bi sharh Bulugh al-Maram, katika mlango unaozungumzia at-tarhib min masawi al-akhlaq, maudhui inayosema tahrimu at-tajassus li Ibn Uthaymeen. Kwa hiyo mpaka hapo unatakiwa Ulizingatie hilo. Kipengele cha pili ambacho kinahusiana na kitendo hicho ambacho umekifanya ni kwamba wewe unamwambia Sheikh Abul Fadhl Kassim Mafuta kwamba
Njoo waambie watu mimi sikupiga picha, nimepigwa bila mimi mwenyewe kujijua. Hii ni katika dharura, miongoni mwa mambo matano ya dharura katika dini ya Kiislamu. Au hujui wewe Kassim Mafuta? Hujasoma wewe mambo haya katika adharuriyatul khams, katika usulul fiqh hujasoma wewe?
sasa swali nakuuliza, huku kutetea nafsi yako, tukiliangalia hili jambo ambalo Sheikh Abul Fadhl linamhusu jambo hili la picha, na unamwambia atoke ajitetee, atetee nafsi yake. Je, wewe ndiyo unayempangia namna ya anavyotakiwa kujitetea, au yeye mwenyewe ndiyo anatazama, sababu nafsi ni ya kwake yeye, anajua namna gani atetee nafsi yake? Kwa hiyo moja kwa moja tutaangalia kwamba huyo unayemlazimisha atetee nafsi yake, yeye mwenyewe ndiyo anayo haki ya kuangalia nafsi yake anaitetea vipi, lakini si wewe umlazimishe kwa kile ambacho unakitaka wewe. Na tukitazama hapa katika upande wake Sheikh Abul Fadhl Kassim Mafuta tayari ameshatetea nafsi yake kwa namna moja ama nyingine, kwa yale ambayo wewe umeyasikia kupitia wanafunzi wake kwamba yeye amesema kwamba picha hajapiga bali kaviziwa. Hapo anatetea nafsi yake au anatetea nafsi ya nani? Bila shaka mpaka hapo atakuwa anaitetea nafsi yake. Na kusema kwamba watu wanaiedit wanamchekesha, hapo alikuwa anatetea nafsi yake au hatetei nafsi yake? Kwa hiyo yeye ndio anayejua namna gani atetee nafsi yake, wala wewe huna haki ya kumlazimisha atetee vile unavyotaka wewe. Na hiyo ni kwa sababu swala zima la kutetea nafsi imefungamanishwa na yule mwenyewe na yule muhusika mwenyewe anayevunjiwa heshima yake. Atetee nafsi kwa kuangalia uwezo wake yeye mwenyewe, kama ambavyo anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam juu yake akisema, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, yale ambayo nimekukatazeni basi jiepusheni, yaacheni hapo hapo, jiepusheni nayo. Wama amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum, ama yale ambayo nimekuamrisheni myafanye basi yafanyeni kwa kadri vile ambavyo mnaweza, yafanyeni kwa kadri ya uwezo wenu. Kwa hiyo Sheikh Abul Fadhl Kassim Mafuta anaangalia uwezo wake unaishia wapi katika kutetea nafsi yake, na wala wewe humpangii aitetee vipi nafsi yake. Lakini pia katika mambo ambayo yanafungamana na kutetea nafsi, pia kunaangaliwa maslaha na mafsada yanaangaliwa. Ikiwa mtu atachukua jukumu la kuitetea nafsi yake ikawa ni sababu ya kuleta madhara makubwa na maafa makubwa katika jamii au katika mwili wake mwenyewe au katika familia yake, kuliko vile ambavyo angenyamaza au angejisalimisha, basi wakati huo anaambiwa asitetee nafsi yake. Na haya utayaona pia katika hadithi ambayo imepokelewa na Imam Muslim katika sahihi yake, an Hudhaifa ibn al-Yaman, kutoka kwa Hudhaifa ibn al-Yaman qala, amesema qultu ya Rasul Allah inna kunna bisharrin fajaa Allahu bikhairin, hakika sisi tulikuwa katika shari na Allah akaja na khairi, fanahnu fihi, na sisi tupo katika khairi hiyo. Hadithi hii inaendelea mpaka kufikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliposema, yakunu ba'di a'immatun la yahtaduna bihudai, watakuja kupatikana baada yangu viongozi ambao hawataongozeka kwa uongofu wangu, wala yastannuna bisunnati, na wala hawatofuata sunna zangu, wasayaqumu fihim rijalun qulubuhum qulubu shayatin, na watakuja kupatikana kwa wao watu mioyo yao ni kama vile mioyo Ya mashayatin, mashaitani, fi juthman al-ins, mashaitani ambao wamevaa miili ya wanadamu. Qala qultu kaifa asnah. Hudhaifa ibn al-Yaman akasema, nikamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba nifanyeje mimi nikikutana na watu kama hao? Akamjibu Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam juu yake kwa kusema, tasma'u, utawasikiliza, watuti'u lilamir, utakuwa ni msikivu na utamtii kiongozi yule ambaye anakuongoza. Wa in dhuriba dhahruka, hata kama mgongo wako utakuwa ni wenye kupigwa, wa ukhidha maluka, na mali yako itachukuliwa, fasma wa ati', wewe kazi yako ni kusikiliza na kutii. Hapa tunaona kwamba swala zima la kupigwa ni swala zima la heshima ya mtu. Swala zima la kuchukuliwa mali pia ni swala zima la mtu ambaye anatakiwa ajitetee. Lakini hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema inatakiwa usirejeshe kule kupigwa utakakopigwa, wala ile mali utakayonyang'anywa usiitafute, bali ujisalimishe. Kwa sababu gani? Sababu yule ni kiongozi, huwezi kupambana naye. Ukisema upambane naye wewe utaita maafa zaidi, utakosa vyote na madhara yatakuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo maslahi na mafsada yanaangaliwa katika swala zima la kutetea nafsi. Kama kutakuwa kuna fitna kubwa zaidi itatokea kwa kule namna ambavyo utajitetea, basi wakati huo inatakiwa ujisalimishe na unyamaze na utulie. Na mfano mwingine wa wazi ni kisa cha Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, pindi alipozungukwa na wale makhawarij wakiongozwa na yule al-Yahudi Abdullah ibn Saba kwa lengo la kutaka kumuua Uthman ibn Affan. Akiwa ndani, masahaba wakamfuata Uthman ibn Affan wakamwambia, sisi turuhusu tupambane. Uthman ibn Affan alikuwa ni kiongozi, alikuwa na uwezo wa kuwaruhusu masahaba wapambane, lakini akawazuia wasipambane. Akakubali mwenyewe auliwe, akajisalimisha Uthman ibn Affan auliwe. Kwa sababu gani alikubali kujisalimisha? Asingetetea nafsi yake kwa kuwaambia masahaba wapambane, kwa sababu madhara yangekuwa makubwa, masahaba wangeuawa wengi. Kwa hiyo ndio maana akaamua ajisalimishe. Hivyo natakiwa uelewe katika swala zima la kutetea nafsi kunaangaliwa pia maslah na kunaangaliwa mafsad. Baada ya kulielewa hilo, uelewe ya kwamba maneno yako dhidi ya Sheikh Abul Fadhl Kassim Mafuta, Allah muhifadhi, kunako kupiga picha, kwa msimamo wako wewe na itikadi yako kwamba akapiga ile picha na kwamba amefanya maasi, na kwamba sisi tunamtetea pengine katika maasi na tunajaribu kupamba pamba ile maasi, au sisi tunamfuata katika maasi, tumenyamaza, hatutaki kumnasihi. Sasa katika jambo hili nitakiwa ufahamu ya kwamba Sheikh Abdul Fadhl Kassim Mafuta ni mwanadamu na yeye anakosea kama wanadamu wengine, na haina maana kwamba yeye akikosea sisi tunatakiwa tumfuate katika makosa. La, wallah, sivyo hivyo. Na kama ni mwanadamu kama wanadamu wengine anakosea, basi ukishamuona Muislamu mwenzako amekosea, anatakiwa ufanye nini? Bila shaka inatakiwa umnasihi kwa njia ambayo ina maslahi zaidi, na kwa sababu lengo wewe ni kwamba aache yale makosa. Kwa hiyo inatakiwa utumie njia ambayo itamshawishi yeye kuacha yale makosa. Ndivyo nasaha zinatakiwa ziende hivyo. Kwa hiyo baada ya kufahamu kwamba Sheikh Abdul Fadhl Kassim Mafuta anatakiwa anasihiwe ikiwa atakosea, kama ambavyo wewe unavyoona kwamba amefanya maasi kwa kupiga picha dhidi ya msimamo wake, basi nitakiwa kumnasihi vipi? Asili katika kumnasihi mtu ni kumnasihi kwa siri.
Hiyo ndio asili. Na kumnasihi mtu kwa siri hasa kunafungamana na lile kosa ambalo mtu mwenyewe kalifanya kwa siri. Sasa hiyo picha tukisema kwamba kapiga Sheikh mwenyewe, je, alipiga wapi? Alipiga hadharani? Na kama alipiga mafichoni, je, alirusha mitandaoni, kwenye mitandao ya kijamii? Kama angekuwa kafanya wazi, basi angenasihiwa wazi. Lakini kama kafanya siri, au ambapo wewe ulipozipata zile picha kwa njia hizo za siri bila watu wengine kujua, bila shaka ulitakiwa umnasihi kwa siri. Na hii ni kwa sababu anasema Ibn Rajab ya kwamba wakana salaf idha aradu nasihata ahadin, walikuwa wema waliotangulia wakitaka kumnasihi mtu, wa'adhuhu sirran, wanampa mawaidha kwa siri. Hatta qala ba'dhum, mpaka ikafikia baadhi yao kusema, man wa'adha akhahu fima bainahu wa bainahu, yule atakayempa mawaidha ndugu yake kati yake yeye na yeye, yani wakawa wawili tu, fahiya nasihatu, basi hizo ndo nasaha kweli. Waman wa'adhahu ala ru'usi nnas, ama yule atakayempa mawaidha ndugu yake mbele za watu, fa innama wabbakhahu, basi si vinginevyo huyu atakuwa amemuaibisha. Na hapa zingatia, tumesema ni kwa lile kosa ambalo huyu mtu amelifanya kwa siri. Basi na wewe pia unapokuwa unamnasihi, mnasihi kwa siri, sababu watu hawajui makosa yake yale, mnatakiwa msitiri, kwani yeye mwenyewe mfanyaji anatakiwa asitiri makosa yake ikiwa anajua kwamba kafanya, hakuna anayejua, kama ambavyo anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam juu yake akisema, kullu ummati muafa, umma wangu wote ni wenye kusamehewa na ni wenye kuepushwa na mambo yenye kuwakera na kuwaudhi, illa almujahirin, isipokuwa wale wenye kufanya maasi na kuyadhihirisha. Wa inna min almujaharat, na hakika katika kudhihirisha maasi, ay ya'mala ar-rajulu bil-layli amalan, ni mtu kufanya matendo usiku kifichoni, thumma yusbihu waqad satarahu Allahu alayhi, kisha inakuja kumfikia asubuhi hali ya kuwa Allah kamsitiri, hakuna anayejua. Fayaqulu ya fulan, anza kuambia watu sasa, ewe fulan, amiltu albarihata kadha kadha, usiku wa jana nilifanya hivi na hivi. Waqad bata yasturuhu rabbuhu, hali ya kuwa huyu alilala usiku ule ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala amemsitiri. Wayasbahu yakshifu sitra Allahi anhu, yeye anaamka asubuhi anaanza kuitoa ile sitara ya Allah subhanahu wa ta'ala kwake yeye. Hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Kwenye hadithi hii tufahamu ya kwamba ikiwa mtu mfanyaji maasi yeye mwenyewe kama kafanya siri, basi kaambiwa asiyadhihirishe. Lakini pia ikawa ni adhabu kwa mtu ambaye atafanya maasi siri, hakuna anayejua, kisha akayadhihirisha, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatomsalimisha na adhabu zake na mambo ambayo yatamkera. Allah subhanahu wa ta'ala hatomsalimisha nayo kwa sababu ya kitendo cha yeye kufanya maasi na kudhihirisha. Sasa ikiwa yeye amezuia kudhihirisha maasi yake, yeye mfanyaji, inakuwaje wewe sasa ambaye huhusiki na maasi uje uyadhihirishe ile maasi? Hicho kitakuwa ni kitendo kibaya sana. Qala Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala fi hadha alhadith, amesema Sheikh Ibn Baz Allah mrehemu katika hadithi hii, falwajib ala almuslim atasattu bisitrati llah, jambo la lazima kwa muislam ajisitiri kwa sitara ya Allah, wa adam idhari almaasi, na wala asije kadhihirisha maasi, wa taubati ila Allah, na ni wajibu kwake kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna almasiyata idha kanat khafiyat, hakika maasi kama yatakuwa yamefichikana hayajulikani, ma tadhuru illa sahibaha, basi hayatadhuru maasi haya isipokuwa yatamdhuru mfanyaji mwenyewe.
Fa idha dhaharat, lakini yakidhihirika, walam tunkar dharrat al-amma, na yakawa hajakemewa, basi maasi yale yatadhuru watu wengine waliobakia. Falwajib ala man asa, basi ni lazima kwa mtu atakayefanya maasi ayattaqi Allah, amwogope Allah subhanahu wa ta'ala, wa ayastura ma'siyata, na ayafiche maasi yake, wa ayatuba ila Allah minha, na atubie kwa Allah kutokana na maasi hayo, wa yujahida nafsahu, na pambane na nafsi yake, wa alla yatajahara bil maasi, na asidhihirishe maasi. Fa innal mujaharata fiha, hakika kudhihirisha maasi sharrun adhim, ni shari iliyokuwa kubwa sana. Tajri'atun li ghairihi ala al-maasi, bali kufanya hivyo ni kumpa ujasiri mwingine naye ayafanye yale maasi. Liyataasu bihi, ili waweze kumuiga yeye mfanyaji. Wa adam mubalati bil maasi, na kumfanya mtu mwingine naye asijali, asione uzito wa yale maasi. Fa idha fa'alaha khifyatan, ikiwa mtu atayafanya maasi katika maficho, kana aqrab ila an yatub, basi jambo hilo linakuwa kwake ni karibu kumpelekea yeye kutubia. Fayatuba Allahu alayhi, inakuwa ni sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kumsamehe na kumkubalia toba yake. Walaysa hadha min an-nifaq, na kufanya hivi si katika unafiki. An-nifaq huwa an yastura al-kufra, nafiki ni mtu kuficha ukafiri, wa yudhhira ad-din, na kudhihirisha Uislamu. Huu ndio unafiki. Lakini kuficha maasi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekusitiri kwayo, huo si unafiki. Sheikh anasema nasallallahu al-afiya, tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala atusalimishe. Naam, maneno haya yanapatikana kwenye Majmuu al-Fatawa li Ibn Baz katika maudhui inayosema aljamu baina adami al-mujaharati bil ma'siyah hali al-munafiq. Mpaka hapo tutakuwa tumefahamu kwamba mtu mwenyewe aliyefanya maasi haruhusiwi kuyadhihirisha maasi. Sasa itakuwaje kwa mtu mwingine ambaye hajafanya yale maasi amdhihirishie mwenzake maasi? Ikiwa utafanya hivyo kudhihirisha maasi ya watu kwa watu wengine, basi wewe utakuwa umeingia katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahisha, katika wale ambao wana mapenzi katika mioyo yao ya kuona machafu yanaenea. Imamu Saadi rahimahullahu ta'ala ametafsiri aya hii kwa kusema ai al-umuru ash-shani'a al-mustaqbaha, yani anapenda kuona mambo mabaya, al-mustaqbaha al-musta'dha, mambo makubwa maovu. Fayuhibbuna an tashtahira alfahisha, wakawa watu hawa, watu wa sampuli hii wanapenda haya maasi yaenee kwa watu, yafahamike kwa watu maasi haya. Fil ladhina amanu, kwa wale walioamini, yani maasi ya wale walioamini yafahamike kwa watu. Basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema lahum adhabun alim, watu hao watapata adhabu yenye kuumiza. Ay muji'un lilqalb, adhabu itakayoziumiza nyoyo, walbadan, na miili. Wadhalika lighishihi liikhwanihi almuslimin, na hiyo kwa sababu ya yeye kuwafanyia ghishi ndugu zake Waislamu kwa kuwachafua mbele za wengine. Wa mahabbati sharri lahum, na kuwapendea wenzake shari. Wa jaraatihi ala a'radihim, na kujitia ujasiri juu ya heshima zao kwa kuzishusha heshima zao. Yaani huyo mtu anapenda hayo mambo yatokee kwa ndugu zake kwa Uislamu. Fa idha kana hadha alwa'id, Sheikh anasema rahimahullahu ta'ala, yakiwa haya makemeo na hivi vitisho limujarradi mahabbatin, ni kwa kule tu mtu kupenda, antashia alfahisha, uovu uenee. Yani huyu sio kwamba ameueneza wala kautangaza, yani kwenye moyo wake tu anaona uovu ukienezwa, uovu wa Muislamu mwenzake ukienezwa, yeye anaona raha.
Ikiwa tu hii adhabu na vitisho hivi ni kwa mtu huyo. Wastihlai dhalika bilqalb, na akawa anapata raha kwa jambo hilo katika moyo wake. Fakaifa bima huwa a'dham min dhalik, sasa itakuwaje kwa yule ambaye ni zaidi ya huyo? Yani min idhharihi wa naqlihi, katika kudhihirisha yeye ndio akadhihirisha yale maovu kwa watu, au akayasambaza akayaeneza akayafikisha sehemu ambapo yalikuwa hayajafika. Wa sawa'an kanat alfahisha, sawa sawa hayo machafu ambayo wewe umeeneza, sadiratan au ghaira sadira, sawa sawa yatakuwa machafu kweli hayo yametokea au hayajatokea. Ni sawa sawa huyo mtu ambaye unamuenezea kayafanya au hajayafanya, bado wewe unaingia katika vitisho vikubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na adhabu yenye kuumiza. Anaendelea Imam Saad rahimahullahu ta'ala anasema, wa kullu hadha min rahmatillahi biibadihi almu'minin, na yote haya ni kwa sababu ya huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwahurumia waja wake waumini, wa siyanati a'radihim, na kuzichunga na kuzilinda heshima zao, kama sana dimaahum wa amwalahum, kama alivyokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amezilinda damu za waumini na mali zao. Wa amarahum bima yaqtadhi almusafat, na akawaamrisha kufanya mambo ambayo yanawapelekea wao kuwa na mapenzi ya dhati baina yao. Wa ayuhibba ahaduhum li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, na kwamba mtu ampendelee ndugu yake Muislamu kumfanyia yale ambayo yeye anapenda kufanyiwa katika nafsi yake. Wayakrahu lahu ma yakrahu li nafsihi, na achukie kutokea kwa ndugu yake yale ambayo anachukia yasitokee katika nafsi yake. Wallahu ya'lamu antum la ta'lamun, na kufanya hivyo ni kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye anafahamu zaidi na nyinyi wanadamu hamfahamu. Falidhalika allamakum, na kwa sababu hiyo Allah akawa amekufundisheni hivyo. Wabayana lakum ma tajhalunahu, na akawa amekubainishieni yale ambayo hamyajui katika kufanya hivyo mnavyofanya. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala katika tafsiri ya aya hii ameleta hadithi ambayo inatia uzito, hadithi inayopatikana katika Musnad Imam Ahmad, akisema ya kwamba anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, amesema la tu'dhu ibadallah, msiwaudhi waja wa Allah, wala tuayiruhum, wala msiwaibishe, msitoe aibu zao, wala tatlubu auratihim, wala msipekue pekue kutafuta tafuta aibu zao, yani yale makosa kosa yao, wapi wamekosea, wapi wamefanyaje, msifanye hizo kazi. Na hapa tunazungumzia yale mambo ambayo yamefichikana, watu hawayajui. Kama wewe Muhammad Bachu mlipofichua hizo picha ambazo nyinyi pengine mmezipata peke yenu kwa siri, alafu mkazieneza kwa watu. Jambo ilikuwa nyinyi mkamnasihi shekhe kama mlikuwa mnayakini kwamba picha zile kazipiga kweli, mambo yaishie baina yenu nyinyi na shekhe huko, kwa sababu ni mambo yamefanyika siri. Kwa hiyo fa innahu man talaba aurata akhihi almuslim, hakika yule atakayekuwa anatafuta tafuta aibu na makosa ya ndugu yake Muislam ambayo yamefichikana na anataka yapekue ili yajue, talaba Allahu auratahu, basi ajue na yeye pia Allah Subhanahu wa Ta'ala atampekulia makosa yake na aibu zake. Ataweka watu ambao watatafuta pia makosa yake na aibu zake, hata yufdhihahu fi baitihi, mpaka hawa watu na wao watakuja kufunua na kuweka wazi yale mambo ya aibu ambayo yanapatikana katika nyumba yake, katika familia yake. Nasallallahu salamata wal afia. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atusalimishe na atuongoze na tuwafikishe kuyafanyia kazi yale ambayo tumeyasikia na kuyaelewa, na asitujalie kuwa miongoni mwa wale watu ambao wanatakia ndugu zao shari. Hivyo basi kwa leo tutaishia hapa na tutaendelea insha Allah Taala na majlisi zingine ikibidi kufanya hivyo. Jazakumullahu khair.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.